Akizungumza kwenye kikao cha kujitambulisha kamishna mpya wa polisi Zanzibar afisini kwake Tunguu, ambaye ameteuliwa hivi karibuni, mkuu wa mkoa amesema wananchi wanahitaji kuishi kwa usalama, hivyo polisi wanapaswa kufanya kazi ya ziada ili kuona hakutokei matukio ya uhalifu. Amesema ili kupunguza vitendo vya uhalifu nchini, juhudi za jeshi la polisi zinahitajika kuelekezwa pamoja na mambo mengine katika kupambana dhidi ya utumiaji wa madawa ya kulevya na rushwa.
Kwa sababu jeshi letu, baadhi ya vijana wetu kama wajumbe waliosema, hawako vizuri, wanalewa na kazi. Kisha kwa ni jeshi la polisi analewa na kazi, na kishalewa na kazi anashindwa kutekeleza majukumu yake vizuri, na ndio maana mara nyingi tunapata migogoro. Kuna mambo tunatamani yawe vizuri, lakini kwa sababu tu kijana, kwa sababu kavaa gwanda la polisi, yuko barabarani, yuko mtaani au sehemu nyingine yote, anatumia madaraka vibaya, nafasi vibaya, matokeo yake kuna vitu vingi sana vinasahaulika. Wenzangu wamesema.
Naye kamishna mpya wa polisi Zanzibar Mohamed Hassan Haji amesema jeshi la polisi nchini limejipanga vyema kutekeleza majukumu yake na kuwataka viongozi na wananchi kumpa mashirikiano.
Na sisi hapa tulikuwepo ndo walezi, ndo wazazi. Askari tunamtengeneza katika sura mbili. Sura ya kwanza anatengenezwa katika jamii kule anakozaliwa. Askari mzuri kwanza, aghlabu yake muangalie kwenye jamii, malezi yake kwenye jamii alivyotoka, jamii imemsaidiaje mpaka akafika kwenye askari kwanza.
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa huo wameahidi kumpa mashirikiano ya kutosha kamishna huyo ili kuona hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao unaimarika.
Kwa hiyo naomba utumie modality utakayojua wewe, lakini haya mambo ulisafishie jeshi la polisi vitu hivi. Rushwa tunaambiwa ndio yani ndio kwao huko polisi.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.